Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islamu nchini kote Ufaransa na ulimwengu mzima katika nchi za Europa, tayari siku zimekurubia ile 21 mwezi huu wa kwanza 2023, tukiwa na mgeni wetu rasmi katika nchi ya Ufaransa mnamo maeneo ya Lyon. Sheikh, unazungumzia nini kuhusiana na ujio wako nchini Ufaransa kwa waumini wote wa Kiislamu?
Nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru pia shekhe wangu kupata fursa hiyo ya kuwa na ndugu zetu Ufaransa katika kikao hicho ambacho bila shaka kwanza kitatupa mengi, kuonana na ndugu zangu, kufurahi katika muonano huyo, pia kuamsha nao imani itakuwa vipi, kuirudisha tauhid pahala pao pake, na hasa kulenga kitu kikubwa, kuepuka mfarakano, kwa sababu mara nyingi sana watu wanapokuwa wamesambaa sehemu mbalimbali kutokana na shida za kibinadamu, panakuja sera potofu, panakuja njia zisizofaa, wanafikia kuyafanya ambayo hayana tena, hayako katika dini yetu hii, wanaanguka kwa sababu wanakuwa wanajihisi kuwa hakuna mlinzi wa kuwalinda. Hayo ndio ambayo nafikiria nitapokuwa na ndugu zangu.
Wito wako ni upi kwa Waislamu wa Ufaransa siku hiyo ya tarehe 21?
Kama wanavyoniona, hayuko tena mtume, hayuko tena, lakini wapo wafasi wake ambao aliwataja mwenyewe kuwa Waislamu wakiwaona hao wakiwapokea, ambao kama tutapokelewa atakuwa ni yeye amepokelewa. Kwa hivyo wajichukulie fursa hiyo kuja katika kikao ambacho wataupokea ujumbe rasmi na mgeni rasmi aliyo delegation rasmi iliyoagizwa kutoka ikulu ya mtume wetu. Kwa hivyo tuwe nao na waiteni ndugu zangu, njooni. Shaitani asiwazidieni mkaja kuambiwa wakati mjayasikia. Huko mbali lipa nauli, ni mara moja tu, lipa nauli, fursa ipo, uje tukae hiyo sehemu ambayo imeteuliwa na Mungu, tukutane, tuzungumze mengi, tukumbushane mengi, tukupeni salamu za wenu.
Karibuni nyote ndugu zetu wa Ufaransa na sehemu tofauti, kama vile tulivyokurubia kuna mihadhara mingine, na huko Ufaransa tuje tuionyeshe nguvu ya Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.